Amen. Karibu sana, karibu sana kwenye hili somo la leo. Ningependa nifundishe jambo dogo kidogo kwa ufupi, alafu tutaenda kuomba. Amina.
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 Andika roho ya mauti, andika roho ya mauti. Thank you. Andika roho ya mauti. Watu wengi hili neno mmelisikia, lakini wengi bado wanakuwa na maana tofauti na roho ya mauti na wanakuwa na picha tofauti. Leo nataka tujifunze hapa. La kwanza lazima ujue mauti ni kiumbe, ndio maana inaitwa roho. Roho yoyote ni kiumbe, si ndio? Ukimwacha Mungu, roho yoyote ni kiumbe. Na ukisoma ile Ufunuo 20:14 utagundua mauti ni kiumbe. Ufunuo 20:14 inasema nini? Inasema mauti na kuzimu zikatupwa. Kama ilitupwa hii mauti, maana yake ni kiumbe, ni kitu ambacho kinaweza kubebwa kikatupwa. Amen.
Amina.
Nielewa mpaka hapo? Lazima uwe na hiyo mentality. Haleluya. Lakini hata ukianzia mstari wa 13 inasema bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu. Maana yake ni kiumbe, ni kitu. Haleluya. Kuzimu pia sio shimo tu. Kuzimu ni kiumbe, ni roho ambayo imegeuka katika umbo la shimo. Lazima ujue kitu cha pili kwamba roho yoyote inaweza kugeuka kwenda kwenye maombi, kwenye maumbo tofauti tofauti. Kwa mauti kama roho, unajua mauti sio kifo, sio tukio. Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Mauti sio tukio, mauti ni roho.
Amina.
Mauti sio tendo. Watu wengi wanafikiri mauti ni tendo, kwamba ni kifo. Yesu alivyokuwa anasema kwamba katika baadhi yenu kati yenu hapa hawataona mauti kabisa, alitafsiri ni nini? Kuna watu ambao baada ya kifo na ufufuo, baada ya mimi kufa na kufufuka, wataniamini na hivyo watakuwa juu ya mauti. Kwa maana nyingine, mauti haitakuwa sababu ya kifo chao, bali kutakuwa na kitu kinaitwa kutengana kati ya mwili na roho zao. Yoyote aliyekufa, yoyote aliyeokoka, si ndio? Hafi kwa sababu ya roho ya mauti. Si umenielewa mpaka hapo? Kifo kwake sio hiyo ya kibinadamu. Kifo kwake ni kutengana. In short ni kwamba hatufi, tutaishi milele. Ndio maana Yesu akasema atakayeniamini ataishi milele. Kwa tafsiri nyingine, aliyeokoka hafi. Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Amina.
Kwa tafsiri nyingine, hakuna mtu anayeweza kukuua. Hakuna kitu kinachoweza kukuua as long as unamwamini Yesu, kwa sababu uko juu ya mauti. Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Amina.
Sasa lazima ujue mauti, kwa sababu ni roho, inaweza ikajifunua katika maumbo tofauti tofauti. Kwa chochote ambacho ni roho, maana yake kinaweza kikajifunua kwenye maumbo tofauti tofauti. Mchawi anapoondoka nyumbani ameacha mwili, si ndio?
Ndio.
Huwa anaondoka kama roho.
Amina.
Ndio maana anaweza akageuka. Leo tu kuna mtumishi hapa alikuwa ananiambia ameona maono wakati tunaomba. Wakati tunaomba akaona kama kuna ndege anakuja, lakini yule ndege alivyokaribia kwenye bati akawa anapigwa kama akawa yale maombi yalikuwa tukiwa tunaomba ni kama yanarusha mawe, yakapiga akaanguka. Alipoanguka akageuka akawa mama. Unielewa mpaka hapo?
Amina.
Lilogeuka likaondoka likaja umbo lake. Kwa lazima ujue moja ya sifa ya roho ni kwamba inaweza kugeuka umbo. Mchawi ambaye ameacha mwili nyumbani anaweza kugeuka akawa mbuzi, anaweza akageuka akawa paka, anaweza akageuka akawa mjusi. Hata adui akitaka kutuma spirit mara nyingi anatuma, inaweza ikaja tu ndani ukaona kama vile kuna sisimizi wengi au kuna mijusi mingi tayari washapanda. Aidha Roho imepandwa ndani ya huo mdudu, au kabisa amekuja mchawi au ajenti wa giza, kavua mwili kauacha, alafu kaja kama roho afa kajigeuza. Si unanielewa mpaka hapo?
Amen.
Amina.
Oh, mauti kwa sababu ni roho inaweza ikageuka kwenye umbo tofauti. Mauti inaweza ikaja kama mtu. Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Yaani ikaja kama mtu, yaani ikamvaa mtu. Maana yake ukiona mtu kaua mtu usifikiri ni mtu aliua. Si unanielewa mpaka hapo? Yule mtu maana yake alivaliwa na roho ya mauti. Yaani mauti ambacho ni kiumbe kilimuingia huyo mtu. Lazima ujue hizi roho hazifanyi kazi zenyewe, lazima zivae mwili. Umenielewa? Au zivae umbo fulani ili zifanye kazi kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo mauti inaweza ikaja kama mtu. Hapa ndo anakuja amekushikilia kisu, ameshika hiki, amefanya hiki. Umenielewa?
Amen.
Kitu pekee ambacho kitafanya Mkristo aliyemwamini Yesu afe ni hofu yake, ni ndani ya moyo wake kuona tayari anaenda kufa. Si kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kwa maana Yakobo 3:8 inasema nini? Yakobo 3:8 inasema hivi: Bali ulimi hakuna awezaye kuufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Umenielewa mpaka hapo? In short iko hivi. Mauti za watu wengi ni kwa sababu wamekiri wao. Umepewa ulimi, umepewa maneno ya kuumba chochote ambacho unajua. Nilikuwa nafanya deliverance siku moja, wakati namwombea yule dada. Sasa nimemwombea in the spirit, naona nakemea pepo, lakini mbona naona ni mtu, yani sijui mnanielewa, yani nakemea pepo lakini ile pepo na mtu ni kama kitu kimoja. Yani ni unaombewa kwa mfano, akili zako zipo kabisa zote, sawa eh? Lakini kuna hali unaisikia ambayo hiyo hali sasa ni ya ile pepo. Kwa hiyo anasikia hasira, lakini ananielewa, yani ni hasira kiasi kwamba anaweza kunipiga ngumi, na sio kwamba akili imepotea. Sijui kuna mtu ananielewa?
Ndio.
Amina.
Amina.
Sasa akanisaidia kitu. Kwa nini ilikuwa inatokea vile? Yaani yule dada alifika mahali akakubaliana na, yani linachoamini pepo na yeye ndo anachoamini. Kwa hiyo ana maneno ya kusema kwa kweli kwenye familia yetu sisi hajawahi kuwepo tajiri, kwa hiyo naye kakubali. Mimi siwezi kuwa tajiri kwa sababu kwenye familia yetu hakuna tajiri. Kwa hiyo linampa wazo tena jingine kwamba yeye alizike tu na maisha anayoishi, asitafute maisha zaidi ya hapo, na yeye anaamini hicho, mimi unajua maisha yangu ni haya tu. Huyu anaongea vitu ambavyo sio vya Biblia. Kafika mahali amekuwa aligned na pepo kiasi kwamba yeye na pepo amekuwa kitu kimoja. Kwa hiyo limetawala nafsi yake. Ufahamu alionao ni ufahamu sawasawa na lile pepo, hisia alizonazo ni sawasawa na lile pepo, hata maamuzi anayofanya ni sawasawa na pepo. Katawaliwa asilimia zote. Maanake wewe ukimwekea mkono hawezi kufunguliwa, kwa sababu yeye na pepo ni kitu kimoja. Kwa sababu ya nguvu zile za Mungu litamanifest, lakini sometime ndo litaanza kuongea vitu kama hivyo, huwezi ukanitoa mimi, huwezi utasikia, huwezi ukatutenganisha. Umeona eh?
Yeah.
Why? Kwa sababu maneno yake anayoyasema yako aligned na pepo. Anasema sawa, sio sawa sawa na Mungu anachomwazia, anasema sawa sawa na pepo inachomwazia. Ukisha kuwa mtu wa maneno, unaongea vitu ambavyo vinafanana na spirit iliyokuvaa, hiyo spirit haiwezi kukuacha, kwa sababu wewe na hiyo spirit mnakuwa kitu kimoja. Ukisoma Biblia unagundua kitu kimoja, roho zetu na Roho Mtakatifu ni wamoja. Ni wamoja kwa sababu gani? Tunaongea lugha moja ambayo Roho Mtakatifu anaongea, na kile ambacho Roho Mtakatifu ananiwazia, nawaza yale ambayo Roho Mtakatifu ananiwazia. Lakini nikianza kuchengana na Roho Mtakatifu, maana yake ni siwezi nikawa aligned na yeye. Ndio maana lazima ujae neno kwenye moyo wako. Huwezi ukatembea katika nguvu za Mungu kama haujajaa neno la Mungu. Kwa sababu gani? Hautakuwa aligned na Roho Mtakatifu, mtakuwa mnapishana. Kwa hiyo watu wengi hawafi Hivi vifo hivi ambavyo sio mpango wa Mungu. Hawafi kwa sababu eti kwa sababu wameuliwa. Yani before hata hajauliwa alishaona mauti. Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Yaani ameshaamini na kufa, ndio maana amekufa. Unajua hakuna kitu kitatokea kwenye maisha yako as long as hujaamini. Kwa mfano, unajua kwa nini tunakufa sasa hivi? Kwa sababu tunaamini kwamba tukishazeeka lazima tufe. That's why we are dying. Hakuna kitu kitatokea duniani kama hujaamini. Amen. Kwa mauti inaweza ikageuka ikaja kama mtu, ndio mtu kaja na kisu amenuna. Ile kemea roho ya mauti hapo. Roho ya mauti ndio imemfunga huyo mtu. Ukikemea roho ya mtu utashangaa huyo mtu anageuka. Pale pale ile hasira inaondoka, shh, inazima. Alafu baadaye unaona anapiga magoti anakuambia samahani. Why? Yeye mwenyewe alivaliwa tu na roho. Kwa hiyo hii roho ya mauti inaweza ikavaa umbo lolote. Tunakuja kuona kwenye Biblia mauti ilivaa umbo la farasi. Ufunuo 6:8. Ufunuo 6:8. Nikaona natazama farasi ya rangi ya kijivu, na yeye aliyempanda jina lake ni mauti. Unaona aliyempanda maana yake ni kiumbe. Haleluya. Maana yake ni mtu. Sawa? Kwa mauti ilikuwa imepanda farasi. Kwa tafsiri nyingine, mauti ilikuwa na umbo la mwanadamu. Kwa mauti inaweza ikaja kama nani? Kama mtu. Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Lakini pia mauti inaweza ikajifunua kama mavumbi. Haleluya. Yaani wewe ukaona ni vumbi limekuja, kimbunga kwa mfano kile, ukaona kama kimbunga hapa akazolewa mtu, msimuone tena, au akaachwa pale amekufa. Maana yake yule amepigwa na roho ya mauti. Kwa yule kufufua fufua, amen. Kwa sababu amepigwa na mauti pale. Zaburi ya 22:15. Ndugu zangu zimekauka kama nguvu zangu zimekauka kama gae, ulimi wangu waambatana na taya zangu, unaniweka katika mavumbi ya mauti. Unaniweka katika mavumbi ya mauti. Yaani ni mauti, si ndio? Lakini katika mfumo wa mavumbi. Haleluya. Ni mauti ambayo inaonekana kama mavumbi. Sema amina.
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 Lakini pia ukisoma Zaburi, ukisoma Samueli wa pili 20:25. 22:5. Samueli wa pili 22:5. Nataka nikuonyeshe kwamba roho ni mauti ni roho, na kwa sababu hiyo inaweza kuwa kwenye maumbo tofauti. Samueli wa pili 22:5. Maana mawimbi ya mauti yalinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Unaona hapa mauti inajifunua kama mawimbi. Ndo mtu upo baharini, ghafla umevaliwa. Amen. Lazima ujue kitu kimoja. Wakati Yesu akiwa kwenye ile bahari ya Galilaya, kilichotokea pale ilikuwa ni roho ya mauti katika mfumo wa mawimbi na upepo. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo roho ya mauti ilijifunua, lengo ni nini? Kuwaua sasa. Sababu lengo la mauti ni haleluya. Roho ya mauti inaweza kujifunua, mko baharini ikajifunua kama mawimbi. Usipoitamkia ukaikemea, utajikuta unapata shida. Kwa sababu roho ya mauti nitakuonyesha ina milango ya fahamu, inaweza kusikia, inaweza kusema, inaweza kuona. Ile kama hapo juu muone imepanda farasi. Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Haya mafuriko mengine mnaosikia kwenye TV, oh, sijui watu wangapi wamekufa. Sio kila mafuriko ni mafuriko. Nataka nikwambie, huo sio mpango wa Mungu. Ni roho ya mauti inajigeuza kama mafuriko. Nishawahi kusikia shuhuda wa mtumishi mmoja, sijui nani, alipewa neema. Mungu alimfunguaga macho akamuonyesha kwenye maono. Ilitokea kama volcano. Ile volcano ikawa inatafuna watu, wanakauka, watu wanakimbia, na yeye anakimbia anakimbia. Baadaye sijui akasikia sauti akaambiwa geuka ya amuru. Umenielewa?
Amina.
Akaamuru akasema kwa jina la Yesu, ewe volcano, ewe volcano, ewe roho ya volcano, na kuamuru toweka kwa jina la Yesu.
Akashangaa ile volcano ikageuka ikawa mtu. Hivi ikaanza kukimbia, akaanza kuikimbiza. Sisi tunanielewa mpaka hapo?
Amina.
Sasa wana wa Mungu hawana huu ufahamu. Hawana huu ufahamu. Hawana huu ufahamu na hawajafika mahali wakawa na hiyo imani, hawathubutu hata kujaribu. Yesu anakemea upepo na mawimbi yale kwa sababu aliona mauti ikiwa katika umbo hilo. So mauti ni roho, inaweza kuwa kwenye maumbo tofauti. Mauti inaweza ikaja kama ugonjwa. Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Wewe hujawahi, kwani hujawahi kusikia, hujawahi kumwombea mtu unamwombea pressure afu linainuka pepo? Maana ile pressure ni ile pressure sasa, sawa, imetumika kama mtego wa mauti. Wakati unakemea ewe pressure, unashangaa pressure inaanza kuongea. Inasema umetujuaje? Hiyo ni pressure, kumbuka. No, hiyo ilikuwa ni roho ya mauti imemvaa. Ni mauti imejigeuza kama ugonjwa, imekuja kama pressure. Kwa mauti inaweza ikajigeuza ikawa kama ugonjwa, inaweza ikajigeuza ikawa mafuriko, inaweza kujigeuza ikawa mtu, inaweza ikajigeuza ikawa kitu chochote. Ukiona mtu anatafuta na majambazi, hiyo ni mauti inamtafuta, sio watu. Lakini ile mauti imekaa ndani ya watu. Ukiweza kuipiga hiyo roho ndani ya watu, hao watu hawawezi wakaendelea na hilo wazo walilokuwa nalo. Kwa mauti inachoshika ni nafsi. Ikishika nafsi inashika na ufahamu wa mtu. Ukiipiga ile mauti, maana yake ni nini? Ufahamu wa yule mtu umeufungua. Hawezi kuanza kuua tena. Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Ukijua hivi huwezi ukawa unaogopa ogopa, wananitafuta wataniua, wanataka kuniua. Hautawaona watu, utaona ile roho ya mauti nyuma yao. Kuna mtu anaelewa hapo?
Amina.
Ya kwanza nimekwambia kwa roho ni kiumbe, na nikakwambia mauti ni kiumbe na ni roho, na inaweza kutembea katika maumbo tofauti tofauti, si ndio? Maana unaambiwa kuna mishale ya mauti. Ule sio mshale wa kawaida. Huo ni mshale ambao kama hautakuua utarudi kutafuta kuua mwingine. Moja ya sifa ya mauti ni hivi, ikitumwa kufanya kitu lazima itimize. Yaani mauti ikitumwa mahali, mchawi akitaka akuue na kutumia roho ya mauti. Ile roho ya mauti isipokuua wewe, inaweza ikamuua hata mtoto wake. Roho ya mauti haiendagi ikazurura tu isirudi na jambo, lazima imwage damu. Kitu kingine, roho hii roho ya mauti ina milango ya fahamu. Ina milango ya fahamu kwa tafsiri ya kwamba ina masikio, ina macho. Umenielewa? Kwa tafsiri nyingine unaweza ukaisemesha kwa sababu ina ufahamu. Sawa? Ayubu 28:22. Kuna mtu ananielewa? Au somo alielewa? Au kwenye biashara yako inaweza ikatumwa, nitakuonyesha hapo. Utaenda kuona. Ayubu 28:22. Uharibifu na mauti husema. Umeelewa mpaka hapo? Destruction and death say. Kwa tafsiri nyingine, mauti inaweza kuongea. Umeelewa? Kama inaweza kuongea maana yake haiwezi kuongea tu kama haina ufahamu, si ndio? Haifanyi bora bora bora, inaweza kusema kwa maana nyingine ina ufahamu wake. Kwa hiyo inaweza kupanga kabisa mauti kwamba okay, sasa huyu mtu ili tumkamate sasa, huyu anaogopa sana mbwa. Unajua kuna watu waliuliwa hivyo tu. Mauti inakuja kwa fumbo la mbwa. Inakuja tu inabweka hapo, inakukimbiza, unakimbia, wala haikung'ati. Sababu inajua udhaifu wako ni mbwa. Ndio maana utagundua kitu kimoja, ukisha shetani akishajua unaogopa nyoka, utakuwa unaona nyoka kila siku. Na mlango wao mkubwa ni hofu, hofu. Kwa sababu mauti ilishashindwa. Sasa mauti haina nguvu tena. Kwa hiyo inachofanya ni inatengeneza mazingira ya kuhakikisha kwamba wewe sasa, sawa, unakubaliana na hali hiyo kupitia hofu. Lazima ujue hofu ni kutokuamini. In short, hofu ni imani iliyo kinyume na Mungu. Na mtu ananielewa? Narudia tena, in short, hofu ni imani iliyo kinyume na Mungu.
Na hakuna kitu kitampata mtu kama hajaamini. Kwa unapopata hofu ni kwamba unaamini kinyume na neno la Mungu, na kwa sababu hiyo umekubaliana na shetani kwenye hilo jambo. Kwa hiyo umefungua mlango wa shetani kufanya hilo jambo. Ndio maana kama unaogopa wanyama lazima uingie kwenye maombi kwa huyo mnyama, kwa huyo nyoka, kwa huyo nini. Unajua kuna watu walivamiwa na roho chafu kwa sababu gani? Walitoka tu mlangoni wakakutana na nyoka wakaruka juu, alafu tangu siku hiyo kuna roho ikamvaa. Mwombea dada mmoja, yeye anasema kuna siku tu walitoka nje ghafla akasikia mbwa, anasema yule mbwa hakujua katokea wapi pale nje. Yule mbwa akabweka, alivyobweka yule dada akashtuka mshtuko wa ajabu hadi akaanguka chini. Tangu siku hiyo akawa anasikia kitu kinatembea kwenye kifua. Asante Yesu alimfungua. Sio, mnanielewa?
Amen.
Amen.
Kwa hiyo lazima ujue mauti hii ni roho na ina milango ya fahamu. Lakini cha mwisho, mauti inaweza kuingia popote. Cha kwanza nimesema mauti ni roho na inaweza kwenda na ni kiumbe, lakini inaweza kwenda kwenye maumbo tofauti tofauti. Anaweza kuwa mtu, anaweza kuwa ugonjwa, anaweza kuwa mbwa, anaweza kuwa panya, anaweza kuwa chochote. Mauti inaweza ikaja kama nyoka. Kumbuka kuna dada mmoja tulikuwa tunaangalia ushuhuda. Nendeni mkaangalia ushuhuda, si ushuhuda gani? RGCM, RGC Ministry YouTube, utaona kuna katoto kasichana kambea kanashuhudia, kanasema kalikuwa kanageuka kanakuwa nyoka. Kuna mmoja kaligeuka kakawa nyoka kakamgonga akafa. Yule nyoka ilikuwa ni mauti, kaligeuka kavaa kakawa roho ya mauti. Badala ya kutuma roho ya mauti kenyewe yako hako kakageuka kakawa hiyo mauti. Kuna mtu ananielewa? Na ukisikia roho ya mauti ufikiri ni moja. Watu wengi hawajui. Ni sasa sana usikie malaika Mikaeli sio mmoja. Sawa, wako kina Mikaeli wa kutosha. Ukisikia jini Maimuna ufikiri ni moja, yapo mengi ya kutosha. Kuna mtu
Amina. Amina.
ukisikia roho ya mauti ufikiri iko moja, zipo za kutosha. Sawa?
Ndiyo.
Mauti inaweza kuingia popote. Wafalme wa Pili 4:40. Kuna mtu ananisikia?
Amen.
Amen.
Labda hapa mwishoni ndo wataelewa wapendwa, maana huwa wanataka waelewe mambo yanayowahusu wao. Kuhusu hizo mauti, kuombea watu sijui nini, hiyo point tuache. Sababu haya mafundisho ni kufundisha yatakusaidia nini? Sometime yatakusaidia kuwa na mtazamo sahihi unapomwombea mtu au wewe mwenyewe unaposhughulikia tatizo lako. Yaani ujue kabisa hii ni mauti, na kama mauti sio tukio, ni roho. Kwa lazima uisemeshe, uiambie kwa mamlaka ya jina la Yesu, wewe mauti toweka.
Amen.
Mauti inaweza kuingia popote. Ngoja nikuonyeshe. Wafalme wa Pili 4:40. Wafalme wa Pili 4:40. Sijui kama kuna watu wanaandika. Wafalme wa Pili 4:40. Basi wakawapakulia hao watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu, wala hawakuweza kula. Haleluya.
Amen.
Na dunia pia imetengeneza njia zake za mauti. Hiyo sumu unayoiona sumu ndo mauti yenyewe. Ndio maana ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukisoma hata hiyo Yakobo 3:8 kwa Kiingereza, hiyo mauti inaitwa poison kwenye Biblia ya Kiingereza. Okay.
Amen.
Kwa mauti pia inaweza kutengenezwa. At the end of the day, the spirit ambayo inakuja kumalizia hiyo kazi. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Wafalme wa Pili 4:40. Ndio maana maandiko yanasema mtakunywa vya kufisha na wala havitafanyaje, havitawadhuru. Maana yake mko juu ya mauti. So unaweza kunywa sumu ife as long as unaamini kwamba ukinywa sumu huwezi kufa.
Amen.
Ukishaamini ukinywa sumu unakufa, unakufa kweli. Tatizo linaanzia hapo. Yaani tatizo linaanzia hapo. Umenielewa?
Amen.
Biblia imekusema kwamba mtakula vya kufisha na havitawadhuru. Kwa tafsiri nyingine, mko juu ya kila mauti, hata hiyo mauti ya kutengenezwa na wanadamu.
Amen.
Wafalme wa Pili 4:40.
Basi wakawapakulia hao watu. Hapa mwishoni inakuja inasemaje? Mauti imo sufuriani. Mauti kumbe inaweza kaingia kwenye chakula. Haleluya.
Amen.
Amen.
Wajua anaweza kuweka mauti kwenye chakula. Ngoja nikwambie, hizi spirit zinaweza kuwekwa popote. Unaweza ukala maandazi, ukala ikawekwa kwenye maandazi. Sawa? Yesu anasemaje? Yesu alipomega tonge akamlisha Yuda, na shetani alikuwa ndani ya tonge. Umenielewa mpaka?
Amina.
Inategemea tu hiyo spirit iliyowekwa humo ni spirit ya aina gani. Kwa hiyo unakuja kugundua hapa ile spirit iliyokuwa sufuriani ni mauti, ni roho ya mauti. Sasa ngoja nikwambie, mauti hiyo sio kifo cha mwili tu. Watu wengi wanawaza mauti, akisikia mauti anajua eti ni kifo, eti kufa ukazikwa. No, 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 no. Mauti kwa sababu ni roho, inaweza kuingia sehemu yoyote. Sasa hapa tunaona ilikuwa inaingia kwenye sufuria. Hii mauti inaweza kaingia kwenye biashara. Umenielewa? Hii mauti inaweza kaingia kwenye mifugo.
Amen.
Kwa mfano nani huyu? Huyu nani huyu? Huyu Jonestas, huyu yumo si kalala. Niliwahi kumwombea kuku wake walivamiwa na roho ya mauti iliingia kwa vifaranga. Yuko wapi? Yupo.
Alikuwepo baba.
Mwamsheni aje atupe ushuhuda. Kwa roho ya mauti inaweza kuingia cha sufuriani, inaweza kaingia kwenye mifugo, inaweza kaingia kwa watoto, inaweza kaingia kwenye biashara, inaweza kaingia kwenye ndoa, inaweza kaingia kwenye nini. Ikiingia mahali inahakikisha hicho kitu kinakufa. Sikuna mtu ananielewa.
Amina baba.
Kwa roho ya mauti sio tu mauti eti ya kwamba mtu kafa, oh jamani na malaria. Nakumbuka, kwa hiyo nikwambie, mauti inaweza kujigeuza ikawa ugonjwa kabisa, ikaingia kama malaria. Mauti inaweza ikaingia kama pressure. Mauti inaweza ikaingia kama ugonjwa wote. Niwahi kumkuta mama mmoja, nilikuwa na yuko hoi, kapiga simu, hawezi hata kuongea, njoo tu mtumishi huko nyumbani. Nahisi kufa kabisa mimi. Ukishasema tu hivyo tayari ile unaiactivate ile roho. Kwa hiyo nikwambie, shetani sometimes huwa anasubiria neno lako ndo li verify. Na hata kabla shetani hajakupiga, akienda kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu maneno yako yana tabia ya kusimama, huwa anaenda kutafuta maneno ambayo yataverify anachotaka kufanya. Akikosa neno ambalo umesema, kwa sababu si umeokoka, hana nguvu kwa, hana mamlaka yoyote kwako tena. Anatafuta neno ambalo linalandana na kile anachotaka kufanya. Kwa mfano anatafuta, anasema, anakuta ulishawahi kusema, ah, mimi maskini tu. Ile neno akilikuta tu sharp, anasema haya ndo material sasa. Sio, umenielewa mpaka hapo? Ule ndo mlango. Hawezi kufanya chochote kama umeokoka. Nyie wote hapa mnaonisikiliza na mimi nimeokoka. Hawezi kufanya kama hujaokoka. Hakikisha ni kuongoza sala ya toba. Kuokoka sio kubadili dini. Yaani namaanisha hivi, kama sasa hivi ukiambiwa Yesu anakuja uende mbinguni, ndani mwako uone utaenda, wewe ndio unahitaji kuokoka. Kuokoka sio sala ya toba. Mnanisikia? Maana kuna watu wanarahisisha mambo. Umeokoka, Yesu akija sasa unaenda mbinguni, una uhakika? Kama ukiwaza tu hivi unawaza bado ninakaa mchepuko, hauendi. Kuna Joni, kuna Joni, kuna Joni tayari. Yaani hiyo tu kuwaza tu hivyo tayari wewe mwenyewe umeshaji. Na roho wa Bwana hushuhudia ndani yetu. Bwana ndo roho huyo kashuhudia sasa kwamba uendi. Maana wewe nakwambia wanaoenda mbinguni wanajijua. Yaani usifikiri eti oh, hilo utajihesabia haki. Wewe bado mchanga, jihesabia haki. Sio kujihesabia haki.
Amen.
Huo ni yani huo ni uhakika unakuwa nao ndani mwako kwamba mimi akija leo anachukua, na utakuwa kwa sababu utatafuta vitu utaona.
Amen.
Lakini ukikaa tu hivi sasa hivi ulivyosikia hivyo, ukatafuta kitu ukamuona Abduli huyu hapa, ndio atanichelewesha huyu. Maana yake ni hakika yake Yesu akishuka muda huu akunyakui, hauendi. Kwa wewe unahitaji kuja kwenye kuongozwa sala ya toba. Amina.
Amina.
Yani ukiwa hivyo ndo yani maana yake uanze upya sasa. Na toba ni nini? Kugeuka sasa. Kwa hiyo hicho kitu ambacho unaona ni sababu ya kukutenga na Yesu, Kwenda mbinguni, ndio ukiache hapo. Na Mungu ukikiri hivyo, Mungu anakupa nguvu. Si tumepitia hayo maisha. Kuna vitu lazima uviache my friend, lazima uviache. Sasa kuna watu wameng'ang'ania tu. Kama una mtoto naye ndio kama hela tuma. Amen. Kama nini fanya, lakini ile dhambi ya uzinzi weka pembeni.
Amen.
Sasa unaendelea kwa sababu una mtoto naye, basi oh, na mtoto naye, kwa hiyo anakujaga nyumbani, wewe ruka. Ambaye kimbia na wewe unajisogeza sogeza, utakuja tu utakuongoza sala ya toba mpaka Yesu atarudi. Yesu tusaidie. Kuna vitu tunaamua kuviacha.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo tunajifunza roho ya mauti, kumbe ina tabia hizo, inaweza kaingia kwenye ndoa, kwenye elimu ya mtu. Unakuta tu mtu shule ghafla, na roho ya mauti sometimes inapokuja inakuja kama kuweka mipaka. Unafika mahali fulani kitu kinakufa. Yaani kuna dada moja nikutana naye, yeye huwa akikaribia kumaliza tu shule linatokea tatizo, anakaa anapoteza muda, anakuja tena anaendelea. Kuna roho kazi zake huwa ni kuwachelewesha watu tu, uzeeke tu, yani uchoke tu, yani ufike tu, yani inakuchelewesha, inafurahia. Yani imepewa ajenda moja tu kwamba huyu ili aolewe lazima afikishe miaka 40. Unanielewa? Kwa hiyo inakuja kama mauti, inahakikisha kila mahusiano yako inaua, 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 inaua. Kuna mtu biashara yake inaanza vizuri, ghafla imekufa. Umeanza tena biashara, kila kitu unachoanzisha kinakufa. Kama ni biashara, kila biashara unaanzisha inakufa, maanake wewe kuna roho ya mauti inakufuatilia. Ama kila ukibeba mimba mtoto ni roho ya mauti inakufuatilia. Sasa hii mauti inaweza kaja kama mzimu, inaweza kajifunua kama roho nyingine isiwe na jina la mauti, lakini kajifunua kama ambavyo roho ya ugonjwa inaweza ni mauti, lakini inajifunua kama roho ya ugonjwa. Kuna mtu ananielewa hapa?
Amina.
Amina.
Jonesta amekuja au dada yake? Wanaona sauti moja,
Dada yake.
hawezi kuwatofautisha. Haleluya.
Amen.
Amina.
Hili somo ni kubwa na ni pana sana, lakini sitaki tuende huko mbali leo, tuishie hapa, maana kuna wengine hata hawaelewi, wanasema huyu mchungaji, huyu mtumishi vipi, mbona anaongea vitu vya tuvielewi? Kwa nataka ushike hiyo point kwanza. Kumbe mauti ina picha hiyo. Mauti ni roho, mauti sio tukio, mauti sio tukio. Sawa eh? Mauti sio tukio, mauti ni roho. Shika hicho. Mauti inaweza kuwa kwenye umbo tofauti tofauti. Ehe. Inaweza kawa mafuriko, inaweza kaja kama mtu, inaweza kaja kama mbwa, kama mnyama, inaweza kaja kama njia yoyote ile, lakini ni mauti, ni mauti. It is a spirit behind.
Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina, umeamka?
Mi nilikuwepo, mi epi dadake Jonesta. Mi nilikuwepo, sijalala, mi silalagi.
Kwa kweli nilijua amerudi.
Ila nataka mimi kwa somo hili kidogo nataka nitoe ushuhuda kidogo tu kwamba hivi mimi nilala nikaota nguruwe wangu anazaa.
Ndio,
Sasa alivyozaa kile kitoto kimoja kikafa cha kwanza. Sasa kwenye ndoto humo nikastuka nikasema, ah, hii ni roho ya mauti hii mtumishi alitufundishaga.
ndio.
Basi nikaamka hapo nikaanza kuomba, nikaomba, nikaomba, nikawa nakemea roho ya mauti. Na juzi hapa alivyozaa kweli kile kitoto cha kwanza ambacho niliota kinakufa kilikufa kweli, wakawa wamebaki wale wengine. Kwa hili somo hili naona limenikumbusha hiyo ndoto. Kwa hiyo unachokiongea ni sahihi tu, kila mtu aamini.
Amina.
Kabisa.
Mm.
Safi. Mimi napendaga nilikuwa nafundisha watu wawepo wenye shuhuda, kwa sababu hii kama huyu akisema hivi mwingine akaja kusema, inasaidia sasa mtu kuanza kukumbuka na yeye kusema hii, na mimi ndio maana kuku wangu walikuwa wanakufa tu. Huyu Jonesta huyu siku hiyo namuombea, Ni sikio wamekufa kuku wake wengi sana. Sasa hivi nadhani wanazaa, si ndio? Wewe dada yake si unajua?
Najua sana, ndio baba.
Kufa, si ndio?
Ndio.
Sasa ilivyokuwa walikuwa wanakufa wengi sana, wengi sana. Alianza upya nadhani kufuga.
Ndio alianza upya.
Nilikuwa bize bize sana hapo, kwa hiyo nilikuwa namuelekeza tu, nenda sio fanya hiki, nenda hivi. Sasa kuna siku Roho wa Mungu ndo akanipa huo msukumo kwamba muombee. Kwa hiyo nikampigia nikamwambia nitakuombea, ikapita siku ngapi ngapi, nikapata muda nikamwombea. Wakati namuombea yale maroho yakalipuka. Mizimu imekuja kama mauti. Yaani imekuja kujifunua kama mauti kwenye mifugo. Sio, unanielewa mpaka hapo?
Amina.
Wakati namuombea pale, nimemuombea ndio Yesu akamfungua. Alivyomfungua hapo sasa ndio hiyo kitu inaendelea sasa hivi. Maanake mauti inaweza ikaja hata kwenye mifugo. Mauti na ikija kwenye mifugo inakuja kupitia wewe mwenye mifugo. Kwa sababu yani short ni hivi, inaweza ikawa haijakuvaa wewe, lakini tukianza kukemea hiyo spirit iko connected na wewe tayari. Hata kwenye ndoa. Yaani kuna mtu kila ndoa inavunjika, kumbe kuna roho ya mauti imemvaa kwenye eneo la ndoa. Ikimanifest inaweza kama manifest tu kama roho nyingine. Sikia tu, mi bibi yake ni bibi mtu, lakini kaja kama mauti. Umeona eh? Anaweza kuja mjomba, lakini ndo mauti yenyewe. Sema amina.
Amina.
Ukiitambua roho ya mauti vizuri, utasolve, ni shortcut ya kutatua matatizo mengi. Yaani roho ya mauti ukiijua, ukaitambua, ukawa na ufahamu wake, ukajua michezo yake inavyofanya. Sasa leo nimefundisha kwa ufupi tu, lakini kuna mitego pia ya mauti, namna gani mauti inafanya kazi. Sawa? Tutakuja tufundishe siku nyingine, lakini nataka ushikilie hicho, kitakusaidia. Kwa leo tutaenda kukemea kila roho ya mauti, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye elimu, kwenye masomo yako, kwenye ndoa, kwenye mifugo, kwenye kilimo. Amen. Na roho ya mauti inaweza ikaachiliwa kwenye ardhi. Yaani mnalima hamvuni. Amen. Yaani watatokea wadudu ambao wametoka wapi? Umenielewa? Ardhi.
Amina.
Kuna wengine sio ardhi ndio sababu. Kuna nani huyu Levina yuko wapi? Hawa watoto wa Mungu jamani, wanaingia dakika 5, wanachungulia mchungaji yupo, mtumishi hayupo, wewe tukule kona. Mimi kuna muda kabisa na kuna muda na watesti tu. Unadhani mimi sijui akili zenu? Toka makusudi kabisa ili wabaki walio serious. Mauti inaweza kuachiliwa kwenye ardhi, ukashangaa as long as unaishi kwenye hiyo nyumba usifanikiwe mpaka uhame hapo. Yaani ukakuta kila kitu unachokifanya hakizai, kumbe ardhi hiyo ina mauti, imetamkiwa mauti, kwamba yoyote atakaye kuja kuishi hapa hakuna hata za. Unajua kitu kimoja lazima ujue, Yoshua kwenye kitabu cha Yoshua, moja ya kitu alifanya kwenye mji wa Yeriko, alichofanya ni nini? Alitamka mauti kwenye ule mji, kwamba ikitokea tu kajenga, yote atakayejenga atafiwa na mtoto wake wa kiume wa kwanza. Umeona eh? Mauti ilitamkwa kwenye ardhi. Kwa mauti inaweza ikatamkwa kwenye ardhi, ukakuta hiyo nyumba kila anayefungua biashara kwenye ile frame, hiyo frame inakufa, hiyo biashara inakufa. Au kwenye hiyo nyumba watu wakiendaga tu kuishi pale, ndoa zinavunjika. Sometimes unaweza usijue. Sema amina.
Amina.
Unataka kwanza ushike hicho, kitakusaidia sana kwenye kuelewa. Kwa mauti inaweza kumanifest katika maeneo tofauti tofauti, na lazima ujue kusense. Ikitokea tu ujue hii ni roho fulani, uanze kuishughulikia. Sawa, usipojua utapiga ngumi hewani. Yani wewe na kwa jina la Yesu sasa kila aina ya ugonjwa, ugonjwa sio ugonjwa tena huo. Unaona kuku anakufa pale, unafikiri ni nini, ni ugonjwa gani, sio unaitwa. Unaanza kukemea ule ugonjwa, kitu kimetulia tu.
Hakuna kitu kinatokea mpaka umejua ni roho ya mauti. Haleluya.
Amina.
Kama uko tayari sema amina.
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 Sasa anza kutafakari, ujue ni maeneo gani unaanza kuona kulikuwa na mauti na ulikuwa hujui. Unaanza kutafakari ili tunapoenda kuomba ujue ni wapi unashikilia. Unajua usitegemee tu kuombea. Mimi napenda kuombea watu ndio. Yaani moja ya kitu napenda ni hicho, kwa sababu ndo nimeitiwa hicho, lakini wanapenda watu ambao wako tayari kwanza wao kwa Yesu. Kwa hiyo tunapoenda hapa lazima tuanze wewe uombe. Mimi nikija namalizia tu. Amen.
Amina.
Punguze sasa kwenye maisha yako. Wengine mauti ipo kwenye ndoa jamani, unaachwa kila siku. Kina John walishakuja, kina Kennedy wamekuja wengi, uelewi wewe mwenyewe wanapotelea wapi. Hiyo ni roho ya mauti. Amen. Iambie kabisa leo, mauti yoyote inayozuia, inayoua au inayoua kila aina ya mahusiano, kila aina ya uchumba, na iteketeza kwa jina la Yesu. Na iteketeza. Nimepewa amri, si ndio? Na mamlaka juu ya nge na nyoka na nguvu zote za adui ikiwepo na ya mauti. Angalia kwenye eneo la mifugo, kwenye kilimo. Kuna watu kila ukilima wewe huwa uvuni, wanavunaga wenzio tu. Mara utachelewa kuweka dawa, si mara wewe unajua mimi nilifanya. Hizo ni sababu mauti, kwa sababu imeshakuwa rohoni, itahakikisha linatokea jambo tu la kufanya usivune. Mtu anaelewa.
Amina.
Ukishawaiwa rohoni, mwilini huku utakuwa na bidii, utafanya na makosa mengine mpaka wewe unajiuliza, hivi kweli la kufanya mimi hili? Ni kwa sababu rohoni umewaiwa. Sema amina.
Amina.
Yaani kama ni kwenye siasa, kajamaa kakiwa kashirikina kakakuwahi rohoni, sawa, utakuja na ajenda nzuri, utawaambia watu utaona wanafurahia, lakini siku ya kupiga kura utaamini, hawataonekana, maana rohoni ukalikaa kupiga bao. Sema amen.
Amen.
Tafakari, ni eneo gani kwenye maisha yako? Ni eneo gani? Kama unasomaga shule unaishia form ngapi, unakwama, unaanza tena upya, tayari kuna mauti hapo. Amen. Mifugo inakufa, kufa, uelewi inakufaje? Biashara, unaanza biashara inakufa. Sasa hivi ya biashara ya sita. Yaani kuna dada moja niliwahi kukaa naye huko tulipokuwa tunafanya biashara. Yuko pale pale kaanza na biashara ya kila kitu kachanganya. Mara ghafla pyu kaanza kuuza perfume. Perfume, kachoka perfume. Kaanza kuuza sijui keki. Keki kabadilisha tena. Katoka hapo kaanza kuuza madela. Katoka madela sijui alimaliza na nini. Kila biashara inakufa, anaenda anakopa, anaanza nyingine. Ikiisha na yenyewe hiyo kuna mauti pale imeachiliwa. Haleluya.
Amen.
Sema ee Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
asante, asante kwa neno lako.
Asante kwa neno lako.
Mahali popote nilipojawa na hofu,
Mahali popote nilipojawa na hofu,
mahali popote niliponena kinyume na neno lako,
mahali popote niliponena kinyume na neno lako,
mahali popote nilipotenda kinyume na neno lako,
mahali popote nilipotenda kinyume na neno lako,
nilipoenenda katika hisia kinyume na neno lako,
nilipoenenda katika hisia kinyume na neno lako,
nilipowaza kinyume na neno lako,
nilipowaza kinyume na neno lako,
nakiri nilimpa nguvu shetani.
Nakiri nilimpa nguvu shetani.
Ninakiri nilimpa nguvu shetani.
Nakiri nilimpa nguvu shetani.
Naomba unisamehe Bwana Yesu.
Naomba unisamehe e Bwana Yesu.
Funua rehema zako na unitakase kwa damu yako.
Funua rehema zako na unitakase kwa damu yako.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kuanzia sasa shetani hana uhalali tena.
Kuanzia sasa
Shetani hana uhalali tena.
Nafuta maneno yote yaliyo kinyume na Mungu katika ulimwengu wa roho.
Nafuta maneno yote yaliyo kinyume na Mungu katika ulimwengu wa roho.
Mawazo mabaya kwa damu ya mwana kondoo.
Mambo yote mabaya yaliyo
Kwa damu ya mwana-kondoo.
Aliyonena mabaya katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Amen.
Amina.
Mba prayer point ni ndogo tu, sawa eh? Wewe unajua hali gani kuna mauti inakufuatilia au eneo gani ambalo hutaki liwe na mauti. Maana hapa tuombeagi tu mazingira ya sasa hivi, tunaombeaga pia future. Kwa unaweza ukaomba ukasema, Baba, katika jina la Yesu, mauti yoyote haitaipata ndoa yangu, haitaipata biashara yangu, mauti yoyote itakayoandaliwa na adui, iliyoandaliwa na adui, na tuma moto na isambaratisha na itupa kwenye ziwa la moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, na itupa kwenye ziwa la moto. Mauti yoyote ambayo adui amepanga kinyume na watoto wangu, kinyume na kondoo wangu, kinyume na mifugo yangu, kinyume na kilimo, kinyume na chochote, na huduma yangu na elimu yangu, na tuma moto sasa, na haribu hiyo roho ya mauti na iteketeza katika jina la Yesu. Mauti ya mwili, mauti yoyote iliyoandaliwa na iteketeza, na iangusha, na iharibu. Mauti ya maono, kemea kwa njia hiyo. Amina. Na mtu anaelewa?
Amina.
Amina.
Prayer point yetu ni hivi: kila roho ya mauti iharibike kuanzia sasa. Kila roho ya mauti teketea kwa jina la Yesu. Ninavunja, ninaharibu kila roho ya mauti. Kwa hiyo hakikisha unatumia hayo maneno. Amina. Sema, ee Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
navaa silaha za vita sasa,
Navaa silaha za vita sasa,
kinyume na roho ya mauti.
Kinyume na
kinyume na roho ya mauti.
Yesu alishinda mauti,
Yesu alishinda mauti,
Yesu alishinda mauti,
nami ni mrithi wa ushindi huo.
Nami ni mrithi wa ushindi huo.
nami ni mrithi wa ushindi huo.
Kila roho ya mauti iliyo kinyume na hatima yangu,
Kila
Kila roho ya mauti iliyo kinyume na hatima yangu,
kwa jina la Yesu.
Naivunja kwa jina la Yesu.
Vunjika kwa jina la Yesu. Haya, kila mtu aombe. Rima siku
Vunjika kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, kila vita iliyo kinyume na mifugo yangu, ninavunja roho ya mauti yote, roho ya mauti kwenye elimu yangu, roho ya mauti kwenye mifugo yangu, ninaivunja na kuteketeza
Baba, katika jina la Yesu, roho yoyote ya mauti, roho ya mauti kwenye elimu yangu ambapo nashindwa kujisomea, roho ya mauti naiteketeza kwenye elimu, teza kwa moto, roho moto, roho moto, ninaikataa roho ya mauti, roho yoyote iliyopanda roho ya mauti
roho ya mauti naivunja na roho ya watoto wangu, roho ya mauti kwenye elimu ya watoto wangu, ninaivunja roho iliyoachiwa, kila roho ya mauti iliyoachiwa yangu kwenye katika ulimwengu wa roho, ninaivunja na kuiteketeza, ninaibomoa, ninaipasua, natuma moto, naachilia moto damu ya Yesu kwenye roho ya mauti inayofikia kazi yangu, roho ya mauti kwenye mifugo yangu, roho ya mauti kwenye ardhi yangu, ninaibomoa, ninaivunja, naiteketeza kwa jina la Yesu, kwenye jina la Yesu, kwa jina la Yesu, roho ya
naiteketeza.
Kwa jina la Yesu.
mauti, roho ya mauti kwenye uzao wangu, roho ya mauti kwa watoto wangu, roho ya mauti kwenye watoto wangu, nateketeza, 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 natuma moto, moto moto, moto,
Inayogana inayogana na katika umbo lolote, natuma radi natuma radi moto katika umbo la wanyama kwa jina la Yesu. Kunyofoa ndani ya watu na kunyofoa ndani ya kunyoa kwa jina la Yesu ndani na kung'oa ndani ya watu.
katika jina la Yesu, roho ya mauti kwa watoto wangu, roho ya mauti kwangu, roho ya mauti kwa wadogo zangu, natuma moto, naiteza, naiteketeza, ninaivunja, ninaivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaharibu, ninaharibu katika jina la Yesu,
Ewe mauti, Moka kwa jina la Yesu, moka kwa jina la Yesu, moka kwa jina la Yesu.
ninaharibu, naharibu,
Roho ya mauti ya njia yoyote kwenye eneo la biashara, kwenye eneo la huduma, mauti ya aina yoyote iliyo katika ulimwengu Kupitia idadi ya watu, imeandikwa kwa idadi ya watu, tamka hapa, tamka hapa, ewe roho ya mauti,
hiyo roho ya naiteketeza, naiteketeza, ninaivunja
Kwa moto,
chomwa kwa jina la Yesu, chomwa kwenye huduma kila mahali, chomwa kwa jina la Yesu, chomwa kwa jina la Yesu, chomwa kwa jina la Yesu.
roho mauti teketea
Pray, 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 pray. Acha kusikiliza. Lemende sekele boseka randa legedia mosika baraguria rakata rabasikete lemene hendekita roto kotoro bosika laboria kabaragoria rebo teria baragoria sharagada baragadia kila mahali, kila mahali ewe roho ya mahali
kila aina ya roho teketeza kwa moto, teketeza kwa moto, teketeza kwa moto, teketea kwa moto, rimo rama rimo shanda rimo shanda teketea kwa moto, rama shanda
moto hali ya moto, ewe roho ya mauti mipaka, ewe roho ya mauti mipaka, mipaka ya huduma, tuma moto kinyume na roho ya mauti, roho ya mauti kinyume na watoto wa Mungu, roho ya mauti kinyume na watumishi wa Mungu, na tuma radi, tuma radi, tuma radi, tuma moto, tuma moto, moto, roho ya mauti, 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 roho ya mauti iliyokamata watu, roho ya mauti iliyomeza watu, tapika watu, tapika watu, tapika watu, tapika watu, tapika watu, tapika watu kaburini na tuma moto, na tuma moto, huo moto uende kinyume na kila roho ya mauti, roho ya mauti iliyoshika watu, na watoa kwenye hiyo maisha, na watoa huko, na watoa huko, na watoa kwenye na watoa kwa jina la Yesu, na watoa kwa jina la Yesu, tuma moto, tuma moto, tuma moto kwenye makaburi na moto kwa jina la Yesu Kristo hale imeandikwa tena magonjwa kwa jina la Yesu rebo kila mande rebo bosoni ya mauti na roho ya mauti, achia watu, achia nyumba ya watu, nyumba ya watu, na wewe uliyehadai watu, kwa jina la Yesu iba kwa kinyume na na tuma moto, tuma moto kwenye na tuma moto, tuma moto kwenye majumba ya watu, na tuma moto, na tuma moto.
shakata rama na kuharibu teketeza kwa moto, na katakata teketea teketea kwa rama Kila roho za mauti kwenye biashara, kwenye uaji, kwenye kilimo, teketea rama anda rama kila roho za mauti
Ewe roho ya mauti uliyenasa watu wao kwa kinyume ya milango, tuma moto, tuma moto, tapika watu, tapika watu, tapika watu, tapika watu, tapika, tapika, tapika. Arama ketere Eriamandele boshata kaboli monuka erebo sakata baragande bosikete erimo sika teli bokori mosika rabosha darabosikete ramanda rabosika raboshara keteria manda rabasika eriamandele bokori siketeria mahando robo de bodi. Malaika wa Bwana waende mbele, waende kila mahali kwa jina la Yesu, kwenye mji huu, kwenye majumba ya watu, kwenye milango, kila mahali chini jina la Yesu, kila aliye
Ewe roho mauti, ewe roho mauti, teketea kwa moto, teketea teketea
ewe roho ya mauti uliye mhadaifu, uliye muongo, kwa chini achia watu na kunyang'anya watu roho ya mauti, na kunyang'anya mauti, na kunyang'anya watu, na kunyang'anya na wachoma ndani yako, choma ndani yako watu, na choma wote, choma moto katika mji wa Zanzibar, na chomoa kwa jina la Yesu, na wachomoa kwa jina la Yesu Kristo, na wachomoa, achia watu wao, achia huduma zao, achia biashara zao, achia biashara zao, achia vyote, achia vyote, achia vyote, achia vyote, achia vyote, achia ndoa, achia huduma, achia kazi zao kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
na
Rasekeria manda la baseke mosika rebo seketeria manda la baseke teria mosika rashanda kamba za mauti nateketeza hizo kamba za mauti, magugu ya mauti nateketeza, mitego ya mauti nateketeza, uchungu wa mauti nateketeza, uchungu wa mauti nateketeza, huo uchungu wa mauti, uchungu wa mauti, uchungu wa mauti nateketeza huo uchungu wa mauti, teketeza huo uchungu wa mauti, nateketeza huo uchungu wa mauti kwa huyo dada, na ng'oa na hiyo homa ya mauti, hiyo homa ya magonjwa ya mauti, nachomoa hayo magonjwa ya mauti, chomoa ndani yako, nachomoa ndani yako magonjwa ya mauti kwenye mji huu, napeleka napeleka damu ya mwana kondoo, natamka damu ya Yesu kwenye mahospitali, nachomoa kila aina ya magonjwa ya mauti, magonjwa ya mauti, mauti, mauti yote, magonjwa hospitalini kote, natuma moto, matatizo ya moyo, nachomoa, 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 nachomoa hiyo mauti kwenye moyo, choma hiyo mauti kwenye moyo, choma kwenye kifua, nachomoa kwenye tumbo, nachomoa kila mahali kwa jina la Yesu.
Roho mauti uliyekimbia, roho mauti roho mauti uliyekimbia ndoa, roho mauti uliyekimbia elimu, roho mauti uliyekimbia elimu, kwa ukoo wangu, kwa watoto zangu, roho mauti, roho mauti, teketea, ripo rima teketea roho mauti, roho mauti,
Arama seketeria manda rabasika eriba shanda rabasika paragoria mahanda erebo seketeria manda rabasike teria manda shara dabasakata eria maseketeria manda robosika paragoria mahanda shala Keteria masika Ramande Kapandro Yamande Bosekeria napita kama radi katika napita nafyeka kila mauti, nafyeka kila mauti iliyojifunua kwa mifugo, iliyojifunua kwa watoto wako, nafyeka mauti ya mwili, hiyo mauti iliyojifunua kwa jina la Yesu, achia watu, achia watu, achia watu.
ripo rama shakata, rima yote Kwa moto, kwa moto, kwa moto,
Tetere seketeria boseke sekete riamande sekeria manda ere sekeria manda rabashi riamande rebo sekeria manda robo riamase riamande rebo kabara riamande bose riamande rebo sikabara riamande rebo seke ere teria rabase riamande rebo koria mate riamande rebo ko eribo sekeria manda rabase oro sekeria mande rebo kosa araba kanda rabase keria.
kwenye kwenye kazi, jina la Yesu, jina la Yesu, teketea kwa moto, teketea kwa moto, teketea kwa moto, ramashanda, rimoshanda, katika jina la Kwenye uzao, tekewe roho mauti, tekewe roho mauti kwenye elimu, teketea roho mauti kwenye ndoa, teketea kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, nateketea moto, kuharibu kwa moto na kuangusha kwa moto katika jina la Yesu. Kwenye ziwa la moto, rimoshanda ramashekete rakashata, achia ndoa, achia uzao, achia elimu, achia kazi, achia biashara, achia ugani, rabashakata, roho mauti kwenye biashara, kwenye roho mauti kwenye hatua, teketea kwa moto, teketea kwa moto, rimoshanda ramashete rakapasha rikashata ramagara ramaya ripo raka rikashata teketea roho mauti, teketea roho mauti, teketea roho ya mauti, karamashanda rimoshaka roho mauti rimoshaka ramayanda ramashaka mayanda rabasete rimoshaka bashanda, teketea roho mauti, teketea roho mauti, roho mauti unaoachilia baraka, rimoshanda ramashete riboshaka rabashakata rakata baba baba shaka rikashanda rimoshakata rikatata
Baba niombee.
Mtakatifu Bwana,
rakapashaka ramashaka
Asante kwa
jina la Yesu
Asante Asante.
kwa moto. Kwa moto.